Watukufu wa Islam, mada tunayoiweka mbele yetu, Qur'ani ni muujiza wa miujiza, na ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko miujiza yake yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nini maana ya neno Qur'ani? Neno Qur'ani kilugha linatokana na neno qaraa, na neno hili qaraa lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kusoma, na maana ya pili ni kukusanya pamoja au kuweka pamoja. Tukilichukua ile tafsiri yake ya kwanza ya neno hili qaraa kwamba maana yake ni kusoma, basi neno Qur'ani maana yake inakuwa ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile. Kitabu hiki kimekuwa ndiyo kitabu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile ndani ya ulimwengu huu. Ukimuuliza mtu mwenye miaka 10 mpaka miaka 100 kwamba wewe Qur'ani umeisoma mara ngapi, hawezi akakwambia, kwa sababu akianza mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo. Mtu huyu anakuwa hivyo katika maisha yake yote, katika umri wake wote anakuwa hivyo. Lakini leo mtu aliyekuwa sekondari akawa pengine yuko form 5, form 6 au yuko chuo, ukikichukua kitabu alichokisoma alipokuwa shule ya msingi ukimpa, ataishia kukifunua funua na kukigeuza geuza na kukipindua pindua, atakurejeshea, atakwambia kitabu hiki nilishakisoma toka nilipokuwa shule ya msingi. Kwa nini hataki tena kukisoma? Kimemchosha kile kitabu katika kukisoma kwake, hana haja nacho tena ya kukisoma. Qur'ani haina kitu kama hiki. Qur'ani haina hali kama hii. Ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kuisoma kwake ile Qur'ani. Hapa ndipo unapoanzia muujiza wa Qur'ani, kwamba kitabu hiki kinapokuwa kwamba ni muujiza wa miujiza, moja katika muujiza wa Qur'ani ni kwamba ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake kitabu hiki. Na hapa pia ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoanzia kukitofautisha kitabu hiki na vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, pamoja na vile navyo ambavyo vinasadikiwa pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani kingekuwa ni kitabu ambacho kinamchosha msomaji katika kukisoma kwake kama vilivyokuwa vitabu vingine, zile rehma za Qur'ani, baraka za Qur'ani, thawabu za Qur'ani, fadhila za Qur'ani tusingelizipata.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ile Qur'ani kuna hali aliyoiweka ambayo haipatikani katika vitabu vingine. Hali hiyo ndiyo inayomfanya mtu asichoke ile Qur'ani katika kuisoma kwake. Na hapa ndipo Qur'ani inapotofautishwa na vitabu vingine vyote, kwamba ni kitabu ambacho kina sifa ambayo hakimchoshi msomaji katika kuisoma kwake ile Qur'ani. Huu ni moja katika miujiza ya Qur'ani. Pili, kitabu hiki ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote ndani ya ulimwengu huu huwa vinamalizika katika kuelezwa kwake, lakini Qur'ani ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Ni kwa sababu kitabu hiki kinakuwa ni kitabu cha wakati wote, muda wote, zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kitabu hiki ni kitabu ambacho hakijajifungamanisha na watu fulani tu, wala muda fulani tu, wala zama fulani tu, wala watu fulani tu, wala mahali fulani tu. Kitabu hiki kinakuwa ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Ndiyo maana ile Qur'ani inakuwa haimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote huwa vinamalizika katika kuelezwa kwake, kwa sababu vimejifungamanisha vile vitabu na watu fulani tu, na muda fulani tu, na zama fulani tu, na watu fulani tu, na mahali fulani tu. Kitu chochote kile chenye sifa kama hiyo ni lazima kitafika mahali kitakwisha katika kuelezwa kwake, kwa sababu kitashindwa kukidhi haja za watu watakaokuja baadaye, mahali patakapokuja baadaye, muda utakaokuja baadaye, zama zitakazokuja baadaye, mahali patakapokuja baadaye, itakuwa kile kitabu kimeshindwa, kitashindwa kukidhi haja za wakati huo. Qur'ani haina hali kama hii, haina sifa kama hii. Kitabu kiliteremshwa karne ya 7 katika mazingira yale ya kijahilia, katika muda ule, mbele ya watu wale na zama zile. Lakini Qur'ani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na hali ya kuwa kile kitabu hakikuwepo. Kitabu kilieleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, hapa tulipo, ilipo sayari yetu inayoitwa dunia, palikuwa na hali gani? Palikuwa na nini? Na je, kabla ya kuumba mbingu na ardhi alikwisha anza kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri, na Qur'ani ikaja ikaeleza uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika, hali ya kuwa kile kitabu kiko karne ya 7. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, daktari huyo ameeleza kwamba ni Qur'ani peke yake ndani ya ulimwengu huu ndicho kitabu pekee kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika kwa ufasaha kabisa. Daktari huyu anasema Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kufanya hivyo.